Naitwa Peter Haruna Msengi, ni mkazi wa Dodoma Makulu. Mimi niende moja kwa moja kwenye bajeti ya leo. Kwanza awali ya yote nianze kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa bajeti nzuri. Lakini tunavyoiona imegusa nyoyo za Watanzania, imegusa kila pande, hususa kwa sisi bodaboda ambao tuna ajira za kujiajiri. Mheshimiwa Rais kwa kweli ametuona kwa kutupunguzia faini kutoka faini ya 30,000 mpaka faini ya 10,000. Hii lilikuwa linatuumiza sana kwa sababu unakuta wengine wanatumia usafiri mfano magari, wenzetu pengine wana vipato tofauti na sisi. Kwa hiyo sisi tunapolipa sawa faini na wao ni jambo ambalo lilikuwa linatuumiza na tulikuwa tunakosa ni sehemu wapi tusemee. Lakini kwa sababu tumekuwa na uongozi ambao unajali wa Tanzania, unajali raia wake, umeliona hili na kulituona sisi tunafaa kupunguziwa. Kwa kweli mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa bajeti nzuri.
Mimi kwa majina naitwa Fred Alfred, ni mkazi wa Chamwino. Kiukweli hotuba ya leo ambayo imetolewa bungeni jijini hapa imekuwa ni hotuba nzuri ambayo imeleta matumaini kwa Watanzania wengi. Kiukweli mimi moja kwa moja nimeguswa na hotuba hiyo, hasa walipozungumzia wale watendaji kwamba watakuwa wanalipwa shilingi 100,000 kila mwezi. Kiukweli hiyo sheria hapo mwanzoni haikuwepo, na naamini watendaji wengi watakuwa wamefurahi kwa sababu wao ndo wana mzigo mkubwa, wao ndo wanawatumikia wananchi wale wa chini kabisa, wao ndo wanajua kadha za wananchi wa chini. Kwa hiyo naamini mama ameenda amegusa tabaka ambalo kwa kipindi kirefu lilikuwa limesahaulika. Lakini pia kwa upande mwingine, kwenye upande wa vilevi vikali, tunaona pale wameongeza 30% ya kodi. Kiukweli hiyo ni njia mojawapo ambayo nchi yetu inaweza ikajipatia kipato kikubwa sana kupitia vile vinywaji vyote vikali ambavyo vinaagizwa kutoka nje ya nchi, vikifika hapa vitalipa kodi na hatimaye serikali yetu itaweza kujipatia kipato. Asante.